Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Fasaqa lahuma thumma tawalla ila dhilli. Aya kama hii inatupa maana halisi ya tenda wema uende zako. Nabii Allah Musa alayhi salatu wasalam, Mwenyezi Mungu anamueleza katika Qur'an, fasaqa lahuma, aliwaonyesheza maji wale wasichana wawili ambao kwamba walikuwa wakingoja watu waje, kwa sababu kulikuwa na jiwe juu ya kisima na walikuwa na wanyama wao, na jiwe kama lile lilikuwa haliwezi kuondoka mpaka kupatikane mashababu wanaume ambao kwamba wana nguvu kadhaa ndio waweze kuliinua lile jiwe, ndio watu wapate kuchota maji. Nabii Allah Musa alayhi salatu wasalam kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliweza kuwa na nguvu na akaweza kuliondosha na akawasaidia wale wasichana wakapata maji. Thumma tawalla ila dhilli, hakutaka jambo lolote. Alipomaliza tawalla ila dhilli, akaondoka akaenda chini ya kivuli bila kutaka shukurani, bila kuzungumza nao. Na hii ndio khairi ambayo kwamba mwanadamu ukitanguliza wema ustaki shukurani siku zote katika maisha ambayo kwamba tuko nayo. Jambo kwamba usingoje sifa kwa jambo lolote la kheri ambalo kwamba umelifanya, wala usitafute kupigiwa makofi katika jambo la ushujaa ambalo kwamba umelifanya. Siku zote tuishi na moyo msafi, moyo mkunjufu, moyo wa kusaidia kila anahitaji msaada, anahitaji kuliwazwa mliwaze, aliyejikwaa muinue, aliyekuwa mnyonge msaidie kwa uwezo. Kila mtu ana uwezo kwa namna ya ule uwezo ambao kwamba kunao. Ni uwezo wa kifedha, saidia. Ni uwezo wa nguvu, toa nguvu zako upate kuwasaidia wengine. Ni uwezo hata wa kuzungumza kwa kupata kuwasaidia watu, toa mazungumzo kwa ajili ya kutoa msaada kwa watu ili wapate maslahi na mambo kadha wa kadha ambayo kwamba utakuwa nayo pia umetoa mchango wako wa msaada katika lile jambo. Kwa hivyo tenda wema wende zako. Aliwapa maji, hakutaka shukurani. Na siku zote haya ni mambo ambayo kwamba huleta matunda mbele yake, kwa sababu siku zote kumbuka jambo kama hili, tadhakari dauman, siku zote kumbuka annaka tataamalu ma'al karim. Siku zote unapotenda wema likumbuke hili kwamba wewe unaamiliana, wewe una deal na yule ambaye kwamba ni mkarimu zaidi, ambaye kwamba ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unapofanya kheri kwa mwanadamu humfanyii kheri mwanadamu, bali unapotaka kheri kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala unatarajia kheri ambayo kwamba inatoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambaye kwamba yeye ndo mkarimu kwa wote. Kwa hivyo tenda wema uende zako, usiangalie nyuma wala nini. Ndio katika aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema innama nut'imukum liwajhi llahi la nuridu minkum jazaan wala shukura. Katika nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema sisi hawa ni maswahaba, innama nut'imukum, si lingine kwamba sisi tunawalisha nyinyi liwajhi llahi, kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la nuridu minkum jazaan wala shukura, hatutarajii kwenu nyinyi malipo wala shukurani, hatutarajii malipo wala shukurani kutoka kwenu nyinyi. Haya ndo mambo kwamba tenda wema siku zote uende zako, mambo kama haya. Sasa ukifanya wema usiangalie nyuma. Hata wale maskini unapofanya wema usingoje akushukuru, usingoje akusifu, la, ushatenda toka, shika njia uende zako, hata usimwangalie yule maskini ambaye kwamba unamfanyia kheri. Kwa hivyo siku zote tuwe katika jambo la kusaidiana na tusirudi nyuma, kwa sababu sisi tunaamiliana. Unapofanya kheri unaamiliana na mkarim al-Karim, ambaye kwamba ni moja katika sifa za Allah Subhanahu wa Ta'ala, al-Karim. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atakulipa kwa ule ukarimu wako. Kama tadinu tudanu, unapofanya ndipo utakufanyiwa. Aljaza min jinsi al-amal, aljaza min jinsi al-amal. Unapofanya malipo kutokamana na ile kazi ambayo kwamba iliyofanyika. Umefanya kheri utalipa kheri, umesaidia na utasaidiwa, umemkunjulia mtu maisha na utakunjuliwa. Hiyo ndo haya, hii ndio sunna ya maisha yetu, ndio mwenendo wa maisha yetu. Kwa hivyo mwanadamu siku zote tenda wema uende zako, usitarajie shukurani kwa mwenzako. Kwa hivyo hata baadhi ya mashehe wakasema kwamba hata ukifanya kheri ukimwambia mwenzako mimi akikushukuru, ambia la, usinishukuru, niombe dua, mimi nataka dua kwako wewe. La, pia kule ni kulipa kwamba mimi nimekupa kheri, wewe niombee dua. La, hata ile pia haitaikaniwi kwamba mtu amefanya kheri ukamwambia mtu niombee dua basi mimi nimekupa hii na basi niombee dua. La, usimwambie yoyote. Mtu mkarimu, yoyote mtu ambaye kwamba mwenye dini yake, ukimpa jambo la kheri siku zote lazima atakuombea dua, siran au jahran, kwa siri ama kwa jahar ama wazi wazi, atakwambia mbele yako ama akipata faragha atakuwa ni mwenye kuombea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. La nuridu minkum jazaan wala shukura. Fasaqa lahuma thumma tawalla ila dhilli.
Angalia Nabii Allah Musa alayhi salatu wasallam, matokeo yake ni nini? Mwenyezi Mungu hakubali kufadhiliwa. Mwenyezi Mungu hakubali mtu afanye kheri alafu asimlipe, kwa sababu yeye ana sifa ya wivu kwamba huyu mwanadamu amefanya hili, lazima naye atakuwa ni mwenye kumlipa. Matokeo yake ni nini? Kwa sababu wewe unaamiliana na Al-Karim. Nabii Allah Musa alayhi salatu wasalam ilikuwa hana nyumba ya kuishi, akapata nyumba baada ya kufanya ile kheri, akapata nyumba ya kuishi. Nabii Allah Musa alayhi salatu wasalam ilikuwa hana mahali pa kula, akapata mahali pa kula kupitia ile kheri ambayo kwamba aliweza kuifanya. Nabii Allah Musa alikuwa hana mke, baada ile kheri aliyofanya akaenda akapewa na mke katika ile nyumba ambayo kwamba aliweza kumfanyia kheri. Mmoja katika wale mabinti wawili aliowasaidia, mmoja akawa ni mke wake. Kitendo kimoja kimeleta kheri nyingi. Hakuwa na kazi, akapata kazi pia vile vile katika nyumba ile ile ambayo kwamba aliweza kutoa msaada. Kwa hivyo tenda wema wema zako, matunda yake ni haya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuja kukulipa kwa namna ambayo kwamba hutoidhania, kwa sababu ile kheri ambayo kwamba umeweza kuifanya, na ni kheri kama ile umetarajia dhati ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hukutarajia sifa, hukutarajia upigiwe makofi, hukutarajia upate shukurani kwa binadamu. Matokeo yake Mwenyezi Mungu naye atakuja atakukarimu, kwa sababu yeye ni mkarimu zaidi kuliko kila mtu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.